Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla amempa siku 30 mkandarasi Mponela Co. Limited anayetekeleza mradi wa maji Kigongo wilaya ya Misungwi kwa bilioni 6.4 kukamilika na si vinginevyo, na endapo hautokamilika atalazimika kulipia fidia kwa mujibu wa sheria ya mkataba wa mradi huo. Makalla ameongeza kwa kusema hajaridhishwa na utekelezaji wa mradi na kumtaka mkandarasi mpaka kufikia Januari 2024 awe ameahirisha mradi huo. Kwa upande wake, mhandisi Mwedi Abel amesema kuchelewa kwa mradi unatokana na upatikanaji wa shida wa mabomba ya chuma nchini hadi kufikia hatua ya kuagiza nje ya nchi ambayo yanatarajiwa kuwasili nchini siku za hivi karibuni. Katika ziara hiyo, Makalla pia ametembelea mradi wa chanzo cha maji Butimba na kujionea utekelezaji wa mradi huo. Huyu hapa mkuu wa mkoa kwenye ziara yake leo.
Kuna kazi gani inafanyika kwa sasa?
Sasa mheshimiwa, tulikuwa tunaendelea na kazi ya uchomaji wa bomba.
Wapi?
Tunaendelea na uchomaji wa bomba maeneo ya Bukumbi kwenda kwenye kiwanda kile cha tofali pale.
Mmesimamisha toka lini?
Tunaendelea kazi ya uchomaji wa bomba inaendelea kwa muda wote. Bomba ziko pale ni zaidi ya kilomita 6 ambazo mheshimiwa bado zinaendelea kuchomwa. Hata sasa hizi ukienda watu wako wanaendelea na kazi.
Ziko kwenye site, yani mko kuna site yenu hapo?
Ni mtandao wa bomba.
Aha.
Mtandao wa bomba ambao unapeleka maji kwa wananchi.
Aha.
Bomba ya 110 na bomba ya 160 ambazo zinaendelea kuchoma ni bomba za steel pipe.
Na mlizoagiza ni bomba gani?
Ni bomba ya 250 zinazotoa maji hapa kupeleka kwenye tenki.
250. Tenki liko wapi hapo?
Tenki liko juu ya huu mlima mheshimiwa.
Eh?
Kilomita 2 kutoka hapa.
Eh. Ndio la lita 600,000.
680,000.
Treatment plant ni wapi?
Treatment plant
Plani kujengwa kwenye hili hapa eneo.
Mna plan?
Yaani kwa maeneo kwamba eneo ambalo limepatikana ni hilo hapo eneo hapo juu hapo.
Aha.
Ndio.
Sote.
Mabomba yatakuja lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi nilikuwa naongea na mkurugenzi amesema tarehe 27 bomba zitaanza kusafiri kutoka China kuja huku.
Tarehe 27 mwezi huu, ambazo zitafika baada ya muda gani?
Mheshimiwa. Ambazo zitafika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nadhani baada ya wiki 3 zitakuwa zimefika Dar es Salaam.
Usinidanganye. Sisi tunaagiza mizigo huko. Si nilikuwa China mimi, nimewatembelea wote wale wenye cargos. Meli si unasafisha kwa meli?
Kwa meli mheshimiwa.
Ndio itakuwa wiki 3 na hakika.
Baada ya wiki 3 tunaweza tukapata kwamba delivery mzigo wetu inaweza kuwa imeanza kufika.
Ni mwezi mmoja.
Sawa mheshimiwa.
Maana wiki 3 unadanganya. Maana yake bado mnafanya manunuzi.
Manunuzi tumeshafanya, tulipata tu changamoto kidogo ya wenzetu wa kutukagua kwa sababu bomba haziwezi kufika bila kukaguliwa. Wenzetu wa TBS China ilitakiwa zikague, ukague mzigo. Kwa hiyo ulikuwa una changamoto kidogo, kwa hiyo ilibidi ufikie kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo quality control ya China ya TBS ya Tanzania walivyoangalia bomba.
Nyie mmetaka cheap. Kuna viwanda vingapi vya mabomba hapa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunahitaji bomba ambayo ni bora.
Ndio, haya mabomba yote. Kwanza ujue nilikuwa naibu waziri wa maji. Kwa hiyo viwanda vyote vya mabomba na miradi ya maji iliyofanya mikubwa najua.
Sawa mheshimiwa.
Nataka uniambie wewe, kwa nini uache viwanda hivi vyote uagize China? Nini hasa wewe kinachokufanya mradi huu uwe nyuma? Maana swala la mabomba sio sababu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye huu mradi ukiuangalia kwenye utendaji wa kazi, critical activity ni chanzo pamoja na tenki. Alafu ni mtandao, critical activity nyingine ni mtandao wa bomba ambao unaunganisha maji kutoka kwenye chanzo kwenda kwenye tenki ili maji yawafikie wananchi. Kwa hiyo changamoto kubwa tuliyokutana nayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni bomba ya 250 ambayo tunaagiza kutoka nje ya nchi kwa sababu chanzo kimekamilika na tenki limekamilika. Kwa hiyo critical activity nyingine ni bomba ambalo linatoa maji kutoka hapa kwenye chanzo kuyapeleka kwenye tenki ambalo ni bomba la 250.
Yale si yametoka China?
Yametoka China mkuu.
Kwa nini hamkuagiza hayo mengine? Kwa wakati mkijua?
Tuliagiza yote, lakini
Uliagizaje yote wakati mengine uliagiza hapo na ukatoa hela? Umesahau ulichoniambia?
ubora, changamoto ilikuwa ni kwenye ubora mheshimiwa.
Be specific. Nataka sababu ya msingi. Unajua sitoki hapa. Sijaja tu hivi hivi. Niko serious. Umeshapewa onyo ya kwanza, umepewa ya pili, umepewa ya tatu. Huna unachodai.
Changamoto ya fedha ni ipi? Kwa sababu huna kazi unazofanya. Na ndio maana nimekuja hapa na kuuliza nini, yani mbali ya bomba kuna kazi zingine zinazoendelea? Kwa sababu uzalishi kazi, haya mambo ya kuwekeana tu hela alafu mwisho wa wote si utupige. Haiwezekani. Sijaridhishwa na utekelezaji wa mradi huu wa maji hapa Kigongo. Kazi zako mkandarasi haziridhishi, zinatia shaka, zinaashiria kuchelewa kwa mradi. Na kwa maana hiyo wewe ukuingia mkataba wa sisi kukubembeleza, uliingia mkataba wa kisheria. Kwanza ukiwa unaamini una uwezo, lakini pia utaenda na muda, na ndio maana kuna mkataba. Sasa wewe mpaka sasa kuna kila viashiria kwamba wewe hutotufikisha kule tunakotaka, na kwa maana hiyo umeshapewa onyo, barua ya kwanza, ya pili na extension ni ya tatu, si ndio?
Ndio.
Extension ya tatu kisheria, extension ya tatu maana yake nini? Ndio ya mwisho. Usipokamilisha kazi kwa hiyo extension ya mwisho uliopewa mwisho Januari 30, sasa utatulipa wewe.